Kutokana na hali ya utandawazi, sekta ya kilimo pia inaiga mbinu mpya ya kiteknolojia ambazo zimerahisisha kazi za wakulima wengi.
DigiCow ni application ya simu ambayo mkulima anatumia ili aweze kuweka record zake shambani. Hapa kuna register. Register ni pale ambapo mkulima anaweza kuregister ng'ombe wake above 18 months, yule ambaye ni heifer ama mwenye ameanza kukamuliwa.
Rogers Koech ni mkufunzi kutoka kampuni la DigiCow ambalo linafunza wakulima wanaofuga ng'ombe.
Inasaidia mkulima kuweka rekodi ya kidijitali na kutoka katika ile kuweka rekodi kwa njia ya kizamani ambayo pia inaweza kupotea na inaweza kusahaulika.
Kulingana na Koech, zaidi ya wakulima 70,000 nchini wameweza kuiga mbinu hii mpya ya kuweka rekodi zao.
Tuna teknolojia mbili ambayo ni application ya simu ya DigiCow app ambayo unaweza ipata pale Play Store. Hiyo ni ya mkulima kuweza kuweka records na kupata trainings. Ya pili tuko na Ndume app ambayo ni teknolojia ya daktari ama vet, daktari wa ng'ombe ama wa mifugo, ili waweze kuwekea mkulima rekodi ya health ama treatment na ile ya breeding ama AI.
Aidha, wakulima wa kuku kupitia mradi wa Kuza Biashara Mashinani wameweza pia kujimudu katika ufugaji wa kuku baada ya kupokea mafunzo, kama anavyodokeza Susan Akinyi, mshirikishi wa Kuza Biashara.
Tunatumia pia technologies, tuko na projectors zetu hapa, tuko na tablets hizi hapa, tablets zetu za Kuza ziko na video based content, trainings on dairy farming, poultry farming na banana farming.
Lengo kuu la mradi huu wa serikali unaolenga wakulima mashinani ni kuhakikisha wakulima wanaweza kujimudu kwa kutumia mbinu za uzalishaji katika sekta ya kilimo.
Kuna hiyo value addition kwa mimea ambayo tunapanda. Nimetembea hapo nikaona kwamba kuna keki ya beans. Sikuwa najua kwamba tunaweza tengeneza keki kutoka kwa maharagwe.
We've been able to embrace technology in a few ways. One, we are digitizing things like financial management, where bookkeeping is able to be done digitally by these farmers. We are also embracing technology in agri-tech. A perfect example is we do soil testing for farmers before they are able to plant their crops.
Licha ya mradi huo wa NARIGP kufika ukingoni, serikali imezindua mradi mwingine sawia na huo unaolenga kuwahimiza wakulima kuzalisha mazao mbalimbali.
Project ya NARIGP inaisha na tuko na bahati kwamba kuna project ingine tena imekuja, inaitwa NAVCAP, National Value Chain Development Project.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.